Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omar Hassani, mzee wa Dimbani. Moja ya taarifa kubwa kutoka katika shirikisho la soka la Tanzania ni kuhusiana na timu ya taifa ya Burundi kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao nyumbani katika harakati za kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika. Taarifa inasema timu ya taifa ya Burundi itatumia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wake wa kufuzu AFCON dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mchezo huo wa kufuzu utachezwa Machi 26 mwaka huu. Shirikisho la mpira wa miguu Burundi FBB liliwasilisha ombi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikitaka kucheza mchezo huo jijini Dar es Salaam kwenye uwanja huo. TFF imekubali ombi hilo la FBB baada ya kushauriana pia na serikali. Imetolewa na Clifford Marion Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Machi 9, 2020. Tukisalia hapo hapo katika maandalizi ya kufuzu mashindano ya AFCON, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeendelea na mazoezi katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa kujiandaa kwa mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Equatorial Guinea. Baada ya hapo itawawinda Libya. Mwalimu Kim Poulsen ameanza mazoezi na kikosi na tayari baadhi ya wachezaji wamesharipoti ambao wameshamaliza majukumu na timu zao za vilabu, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji wana majukumu katika vilabu vyao hawajaripoti, lakini wale walioripoti wameanza program za mwalimu moja kwa moja ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho anaamini kitaenda kuleta manufaa kwa timu dhidi ya Equatorial Guinea, lakini kadhalika atakapokuja Libya hapa Tanzania. Bara leo iliweza kuendelea kwa mchezo mmoja. Mbeya City walikuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo umetamatika kwa sare ya bao 1-1. Kwa matokeo hayo, DFC wamesalia nafasi ya sita wakiwa na jumla ya michezo 23 wakikusanya alama 33. Mbeya City wao wamesalia nafasi yao ya 17 wakicheza jumla ya michezo 22 wakiwa na alama 17. Wastani wa nafasi kwa maana nafasi ya 17 uko sawia na alama walizokusanya, unaweza ukasema wameweza kulinganisha kwa namna hiyo. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia ndani ya Uhondo TV kwa mengi mazuri ya kimichezo na taarifa mbalimbali.